Hazina, mgombea alikuwa mmoja, kura waliosajiliwa 11, kura zilizopigwa 11, kura halali 11, hakuna kura iliyoharibika. Kura za hapana zilikuwa 5 sawa na asilimia 45, na kura za ndio kwa ndugu Witness Mbilivili Mwani zilikuwa 6 sawa na asilimia 55. Kwa hiyo namtangaza ndugu Witness Mbilivili Mwani kuwa mweka hazina wa BAWACHA Kanda. Nafasi ya katibu, kura zilizosajiliwa 11, zilizopigwa 11, kura halali 11, hakuna kura iliyoharibika. Mgombea alikuwa mmoja. Kura za hapana zilikuwa 5 sawa na asilimia 45. Ndugu Margaret William Mlekwa amepata kura 6 sawa na asilimia 55. Kwa hiyo namtangaza ndugu Margaret William Mlekwa kuwa katibu wa BAWACHA. Nafasi ya mwenyekiti, kura zilizosajiliwa 11, kura zilizopigwa 11, kura halali 11. Ndugu Happiness D Kulabia amepata kura 0 sawa na asilimia 0. Ndugu Susan Mgono Kulima amepata kura 5 sawa na asilimia 45, na ndugu Tabia L Mwakikuti amepata kura 6 sawa na asilimia 55. Kwa hiyo namtangaza ndugu Tabia Mwakikuti kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Kanda. Mimi baada ya kazi hii nawashukuru sana.
Tunaomba utulivu.
Naomba utulivu sasa nani?
Wazee, asante, asante, asante. Kama mwenyekiti wa uchaguzi kwa baraza la wazee kanda kwa maana ya Nyanda za Juu Kusini, naomba nitangaze matokeo kama ifuatavyo, na tutaanza na ile nafasi iliyoanza kuomba kura kwa maana ya mhazina na kuendelea mpaka mwenyekiti itakuwa ya mwisho. Nipende kusema jumla ya wapiga kura katika baraza letu hili la wazee kanda wapo 10, na kura ambazo zimepigwa zote hakuna iliyoharibika. Kura ya ndio zipo 8 na kura za hapana zipo 2, na mgombea alikuwa ni mmoja. Hivyo Lydia Donald Mwaipaja amepata kura 8 ambayo ni sawasawa na asilimia 80. Hivyo kwa nafasi mlionipa ninamtangaza rasmi Lydia Donald Mwaipaja kuwa mhazina wa kanda katika baraza la kina mama.
Baraza la wazee.
Baraza la wazee la kanda. Kwa sababu ni mwanamama ikaingia hapo. Hiyo imekwisha. Mama umekuwa mtunza fedha wa baraza kwa asilimia 80 na umepata kura 8.
Kwenye kutangaza watu tunaanza na maksi za chini kwenda za juu. Wewe umeanza za ndio 80 na za hapana 2.
Okay.
Tunaanza chini kwenda juu.
Kwa hiyo ya hapana ni sawasawa na asilimia 20, ni kura 2 tu zilizomkataa.
Anichokuwa namuelekeza.
Tunakuja nafasi muhimu kabisa ya kiutendaji kwa maana ya katibu wa baraza la wazee la kanda. Kama kawaida, kwa nafasi mlionipa ya kuwa mwenyekiti wa uchaguzi, nitangaze kama ifuatavyo.
Idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 10. Idadi ya kura zilizopigwa ni 10. Kura halali zilizopigwa bila kuharibika ni 10. Kwa hiyo hakuna kura iliyoharibika. Mponjori Stanley Mwaikimba Mee amepata kura 4 ambayo sawasawa na asilimia 40 ya kura zote. Namba 2, Sadat Daud Mwambungu Mee amepata kura 6 sawasawa na asilimia 60 ya kura zote. Kwa nafasi mlioniamini na kunipa, ninamtangaza
Sadati.
Sadat Sam Mwambungu kuwa ndiye katibu wa Baraza la Wazee la Kanda la Nyasa. Tunakuja makamu mwenyekiti. Kama kawaida, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 10, idadi ya kura zilizopigwa ni 10, kura halali ni 10, kura zilizoharibika ni 0. Wagombea walikuwa wawili, mmoja alikuwa anaitwa Henry Amos Muhabuka na mwingine Gerard Simarike Kajuni. Henry Amos Muhabuka Mee amepata kura 3 sawasawa na asilimia 30 ya kura zote. Gerard Simarike Kajuni amepata kura 7 ambazo sawasawa na asilimia 70 ya kura zote. Hivyo nachukua nafasi hii kumtangaza makamu mwenyekiti wa kanda Nyanda za Juu Kusini ni Gerard Simarike Kajuni. Tunakuja uwenyekiti ambao ndio ufunga dimba. Idadi ya kura waliojisajili ni 10, idadi ya kura zilizopigwa ni 10, kura halali ni 10, kura zilizoharibika ni 0. Wagombea katika nafasi hiyo walikuwa wawili. Kulikuwa na Charles Dawson Ndenga na Hugo Samari Kimario. Sasa Hugo Kimario amepata kura 3 sawasawa na asilimia 30 ya kura zote. Dawson Charles Ndenga amepata kura 7 sawasawa na asilimia 70 ya kura zote. Kwa mamlaka mlionipa, namtangaza Charles Dawson Ndenga kuwa mwenyekiti wa kanda wa Baraza la Wazee. Asante sana.
Kwenye baraza la wazee, kwanza mimi niwapongeze kama msimamizi wa uchaguzi, hongereni sana kwa kuja kwa 100% na kwa kupiga kura ambazo hazikuharibika kwa 100%. Hakuna kura iliyoharibika, sio? Hongereni sana. Nilikuwa najua labda kwa sababu wazee macho yetu sio mazuri sana, tunaweza tukakosea mahali pa kuweka tiki, hamkukosea, hongereni. Sasa kwa namna hiyo nimkaribishe Mheshimiwa Hugo Kimario aliyekuwa anagombea nafasi ya uwenyekiti kwa niaba ya wale wote ambao kura hazikutosha aweze kusema neno. Na baada ya hapo mwenyekiti aliyechaguliwa atasema neno, na baada ya hapo tutatangaza kwamba uchaguzi umekamilika ili tuweze kuita sasa kikao kikubwa. Kimario, karibu.
Asante. Asante Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi na mwenyekiti wa kikao hiki, waheshimiwa mwenyekiti uliyechaguliwa sasa hivi, wajumbe wapiga kura na wagombea wenzangu. Peoples! Chadema! Wazee! Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru wajumbe wote wa BAZECHA wa kanda ya Nyasa kwa niaba ya wagombea wenzangu wa ngazi zote ambao kura zetu hazikutosha. Ninaamini mmetumia demokrasia yenu kuchagua mwenyekiti wenu wa kanda ya BAZECHA, na mimi naunga mkono kwamba ninampongeza kwa kuwa amenishinda, kura zangu hazijatosha. Tutaendelea kushirikiana naye katika kuhakikisha tunasimamia baraza hili liweze kufanya kazi yake kwa mujibu wa mwongozo na katiba ya chama chetu, na kuhakikisha chama hiki pia kinaendelea kudumu katika kanda yetu. Uchaguzi ni njia moja tu, nafasi inagombewa ni moja, wanaogombea ni wengi. Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo yanayotokea, tusilete vurugu kwa namna yoyote ile.
Naomba niishie hapo. Asante sana.
Mheshimiwa Benson Singo Kigaila, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa uchaguzi, Mheshimiwa viongozi wote, Mheshimiwa wapiga kura, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Awali ya yote niseme kwamba kwanza tuwashukuru kwa kutuamini. Mmetuamini sisi, sio kwamba sisi tuna uwezo sana kuliko wengine, bali wote tuna uwezo wa kufanya kazi hii ya chama, lakini nimeona sisi hapa mbele, mimi kama mwenyekiti mliyenichagua na timu yangu, mtupe nafasi hii twende tukakitumikie chama kwa niaba yenu. Sisi tumepokea, tuko tayari kutimiza wajibu huo mbele yenu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tumepokea kazi hii kwa mikono miwili. Tutakwenda kusimamia nidhamu ndani ya chama. Tutakwenda kuhakikisha tunaamsha wazee, tunatengeneza baraza la wazee lenye ujasiri, baraza lenye mshikamano. Tutakwenda kuhakikisha Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, baraza hili linashiriki kwenye uchaguzi kanda zote, kuhakikisha kwamba tunashinda mitaa mpaka ikiwezekana tukachukue dola. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa leo mimi niseme itoshe tu kwamba tunashukuru sana. Hatuna cha kuwapa, bali tutasema tutawajibu kwa kufanya kazi.
Hapa chama chetu ni kimoja, ni Chadema. Waliopita ni Chadema, ambao kura hazikutosha ni Chadema. Kwa hiyo kusikuwepo na moyo kukatishwa tamaa, kwa sababu hatukuwa tunapambana na sisi. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Kubo Kimario, mtaalamu wa katiba, kwa jinsi alivyoongea vizuri na bado ana furaha hata wengine kwa niaba yake. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kukiahirisha kikao chetu kwamba twendeni tukatengeneze busara kama ambavyo baraza letu linatuelekeza, tukaepushe migogoro ya walioshinda na walioshindwa, tukaihubiri Chadema moja. Aliyeshinda hapa sio Charles Ndenga, imeshinda Chadema. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila lenye heri kushiriki chaguzi zilizo mbele yetu. Asante sana.